Ya, na karibu tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Na ndugu mtazamaji, leo nataka nikuelekeze matumizi mazuri ya siagi ama ghee, yani siagi ya wanyama ya ambayo ni mafuta mazito sana. Ya, unaweza ukapata mafuta ya wanyama mazito mazuri kabisa, alafu ukatengeneza hii dawa ambayo unaenda kukuelekeza leo hii na ikakusaidia topically kwa nje. Hii ni dawa ambayo una apply kwa nje kwenye viungo, katika ngozi, mwili wako, itakusaidia sana, si kwa kula, ila uta apply kwa nje baada ya kuchanganya na vitu fulani fulani au mafuta fulani fulani ili iwe na nguvu zaidi. Ya, sasa leo nina siagi ya mnyama mithili ya maziwa mgando, lakini ni ya njano. Ya hii ni mafuta ya wanyama ama siagi ya wanyama, ambapo unaweza ukachukua hii siagi ya ni ule utando, yale mafuta mazito, ukachemsha. Ukishachemsha kwenye moto ukapata mafuta kabisa yenyewe sasa, ama unaweza ukaapply moja kwa moja, iko vizuri sana hii ya. Sasa ukisha apply moja kwa moja unaweza ukatibu magonjwa fulani fulani, hasa kwenye mifupa ama katika mwili wako, ikakusaidia sana. Sasa ili iweze kuwa na nguvu zaidi katika mwili wako wakati wa kuitumia, kuna mafuta ambayo unaweza ukachanganya na siagi yako ya wanyama alafu ukachua kwa nje. Kwanza unaweza ukachanganya pamoja na mafuta ya mbono ama mafuta ya mbarika ama castor oil ama mafuta ya nyonyo. Unaona, kwa hiyo unaweza ukachukua kipimo sawa, labda kijiko kubwa kimoja, kijiko kubwa kimoja, ukamix then ukachua viungo. Hii inasifika kwa kutibu maumivu katika mwili wako, inaenda kusaidia maumivu, kutibu maumivu kwenye viungio. Kwa hiyo utakuwa unachua asubuhi na jioni, unachua kwa nje. Unaweza ukachua nusu saa alafu baadaye ukaoga. Hii itakusaidia sana na ni nzuri mno. Siagi ya wanyama unachua topically. Lakini pia kama una shida ya upele, fungus ya ngozi, viupele upele kwenye ngozi yako, basi chukua mafuta ama siagi ya wanyama ama mafuta ya wanyama ambayo inatokana na siagi yake hii, ama hii unachanganya moja kwa moja, hii hapa nzito kabisa, unachanganya moja kwa moja na mafuta ya nazi, yani coconut oil. Kwa hiyo ukishachanganya na coconut oil uwiano sawa, alafu unachua ama unapaka pale ambapo pana viupele ama una shida ya fungus ama ngozi inaungua namna hiyo, itakusaidia sana kutibu tatizo hilo. Na kama unapata maumivu ya misuli, muscles, pamoja na viuvimbe uvimbe, wengine viuvimbe vinatokea kwenye ngozi vinawasha, anakuwa anawashwa kama vile ana tatizo la minyoo ama ni allergy fulani, hata maeneo ya tumboni ama mgongoni inakuwa inatokea kama vivimbe fulani, alafu vinawasha sana, vinawasha sana. Unaona? Sasa namna ya kutibu tatizo hilo, chukua siagi ya wanyama kama hivi ama mafuta yake, mafuta ya wanyama, changanya na mafuta ya zaituni, yani olive oil ama mafuta ya Yesu, mimi nayaita hivyo. Ukishachanganya uwiano sawa, then apply kwenye misuli ama kwenye viuvimbe. Acha ikae masaa mawili ndipo uoge. Fanya mara mbili kwa siku. Kama tatizo ni kubwa, fanya hata mara tatu kwa siku, mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Itakusaidia sana. Na kama unapata maumivu kwenye viungio ama mifupa, kuna msuguano au osteoporosis kwa kiasi kikubwa, pamoja na arthritis, yani baridi yabisi, basi chukua siagi ya wanyama kama hivi vizuri kabisa. Ukishachukua siagi ya wanyama, changanya na mafuta ya Abat soda ama black seed. Ukishachanganya uwiano sawa, chua katika maeneo hayo. Fanya kutwa mara mbili kila siku, itakusaidia sana kuweka viungo kukaa vizuri na utatibu matatizo hayo. Na pia wakati unachua unaweza ukatumia unga wa Bat soda, nusu kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto kutwa mara mbili kwa kunywa. Na wakati huo una apply pia unachua mafuta yako vizuri, nafikiri utakaa vizuri sana. Na kama unahisi ganzi mwilini na mzunguko wa damu hauendi vizuri katika maeneo ya viungio katika mwili wako, ama unahisi maumivu kama unaungua moto, Ile burning sensation kwenye miguu ama nyayo za miguu, basi chukua kwanza barafu, then ponda ponda, funga kwenye kitambaa, apply. Kama ni nyayo za miguu au kwenye viungio vya miguuni hapo ganzi unapata, hasa kwa wale wenye kisukari, basi hebu chukua barafu hiyo, funga katika maeneo hayo kama dakika 20, baadaye toa. Ukishatoa kausha vizuri, alafu chukua mafuta ama siagi hii ya wanyama ama mafuta yake, changanya na mafuta ya tangawizi, ginger oil, vizuri tu, alafu chua katika eneo hilo, chua vizuri masaa 2 kabla ya kuoga, utapata matokeo mazuri sana. Ama unaweza ukachua ukakaa nayo hivyo ukaoga baadaye, itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko ambayo itaendana na siagi ya wanyama ama mafuta ya wanyama kwa ajili ya kusaidia matatizo ya nje kama mifupa na kadhalika. Nafikiri umejifunza. Kama utakuwa na swali, usikose kucomment hapo. Uliza swali, fanya ili uweze kuona matokeo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.